Eneo hili linaitwa Kwangwa. Hapa palianza kujengwa hospitali kubwa ya rufaa wakati huo na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ujenzi ulisimama wa hospitali hii, lakini baadaye viongozi wetu wakaamua kuendeleza utekelezaji wa mradi wa hospitali hii. Hivyo mwaka 2018 Shirika la Nyumba la Taifa likapewa kandarasi ya kujenga ujenzi wa hospitali hii. Kujua mengi zaidi kuhusiana na hapa tulipo, hebu tukapige hodi ofisi ya mwenyeji wetu, Mkuu wa Mkoa wa Mara, Mheshimiwa Ally Hapi. Mimi naitwa Domina Rwemanyila.
Naam, mtazamaji, na moja kwa moja sasa imenilazimu kufika kwa mwenyeji wetu, nikimaanisha mkuu wa mkoa wa Mara Mheshimiwa Ally Hapi, ili kuweza kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na uwepo wa hospitali ya rufaa hapa Kwangwa. Tuanze kwa kumwambia mtazamaji wetu katika kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba, tukikukaribisha sana uweze kuzungumza nasi kuhusiana na historia fupi ya mkoa wa Mara, lakini sanjari na hilo, idadi ya watu katika mkoa huu ikoje hadi sasa?
Mkoa wa Mara ni moja ya mikoa 26 ya Tanzania bara ambao ulianzishwa baada ya uhuru ukiwa na wilaya mbili, wilaya ya North Mara na South Mara. Baadaye zikazaliwa wilaya nyingine. Ni mkoa ambao kwa takwimu na ongezeko la idadi ya watu tuna wananchi takriban 2,300,000 mpaka sasa. Kutoka kwenye wilaya zile mbili sasa mkoa umepanuka, umekuwa na wilaya 6 na halmashauri takriban 9. Na shughuli kubwa za kiuchumi za mkoa wa Mara ni madini, kuna dhahabu nyingi, lakini kuna shughuli za kilimo zinazofanyika kule, lakini tuna shughuli za uvuvi kwa sababu mkoa huu uko kwenye ziwa Victoria, lakini pia shughuli za biashara. Ndizo ndio shughuli kubwa ambazo wananchi wa mkoa wa Mara wanazifanya. Wanazalisha pia kahawa bora Afrika.
Hongera sana.
Asante sana.
Hali ya huduma ya afya ikoje katika mkoa huu?
Huduma za afya si mbaya, huduma zinakwenda vizuri, lakini kutokana na kukua kwa idadi ya watu, watu wa Mara ni watu ambao wanaongezeka kwa kasi, bado mahitaji ya huduma za afya, hospitali, vituo vya afya bado yapo, na serikali imeendelea na jitihada mbalimbali ya kupeleka huduma kwenye maeneo, kwenye tarafa ambazo hazina vituo vya afya ili kusaidia kusogeza huduma karibu na wananchi, wananchi wasisafiri umbali mrefu, lakini pia kuokoa maisha ya wananchi wetu. Kwa hiyo kwa sasa hali ilivyo, tunaendelea kusimamia upatikanaji wa dawa na tunaendelea kusimamia ujenzi wa vituo vya afya na hospitali za wilaya. Baadhi ya halmashauri ni mpya, hazina muda mrefu, hazina hospitali za wilaya. Kwa hiyo tunaendelea kufanya kazi hiyo kuhakikisha kwamba eneo hili la afya linaendelea kuboreka kwenye mkoa wetu.
Ni nini hasa ambacho kilichangia ama wazo lilitokana na nini kuanzishwa kwa hospitali hii ya rufaa hapa Kwangwa mkoani Mara?
Hospitali ya Kwangwa ambayo kwa sasa imeipa jina la hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ni hospitali ambayo iliasisiwa na baba wa taifa, na lengo lake kubwa kwa kweli ilikuwa ni kuwa hospitali ya kanda ya serikali ili iweze kutoa huduma za afya kwa mkoa wa Mara na maeneo ya jirani kama Simiyu, hata ukienda Mwanza. Mwanza ukitoa hospitali ya Bugando hakuna hospitali ya kanda kwenye eneo lile. Kwa hiyo lengo kubwa lilikuwa ni kuwa na hospitali kubwa yenye uwezo na utaalamu wa kuhudumia wananchi wa kanda ya Ziwa.
Wakati huo mkoa wa Simiyu haukuwepo, lakini sasa kuna Simiyu, kuna Shinyanga, Geita nayo haikuwepo, sasa kuna Geita. Kwa hiyo concept ilikuwa hiyo kwamba ukanda ule uwe na mahala ambapo pana taasisi kubwa ya afya inayoweza kwenda kupokea rufaa mbalimbali kutoka katika mikoa ya kanda ya Ziwa ukiwemo mkoa wa Mara. Kwa hiyo ndio maana utaona hata ramani yake na ukubwa wake uko tofauti na hospitali za kawaida za mikoa, kwa sababu ya hiyo fikra ya baba wa taifa kwamba alitaka kuwe na kitu kikubwa kitakachoweza kuwafanya watu wa kanda ya Ziwa wasitoke kwenda maeneo mengine, wapate huduma zile katika kanda ya Ziwa.
Mheshimiwa Hapi, kwa nini mradi huu sasa ulikwama mwaka 1975? Lakini basi baadaye tuwashukuru viongozi wetu wakakwamua zile juhudi zilizoanzishwa na Baba wa Taifa, na hatimaye sasa tunajionea hali halisi ya hospitali jinsi ilivyo. Nini hasa kilisababisha?
Kwanza kama nilivyosema, hospitali hii ni kubwa sana na nafikiri ni katika hospitali kubwa za mwanzo kabisa kwa maana ya design yake ndani ya nchi, ukiacha hizi zinazojengwa sasa hivi kwenye maeneo mbalimbali, kwenye kanda mbalimbali. Kwa hiyo ni hospitali ambayo ilihitaji rasilimali fedha nyingi sana. Wakati ule ilianza na hatua iliyokuwepo wakati huo, na imeendelea kujengwa taratibu kutokana na namna ambavyo serikali imeendelea kupata fedha. Kwa hiyo kubwa ambalo naweza kulisema mimi lililochelewesha ilikuwa ni kwanza rasilimali fedha, lakini la pili kwa wakati huo idadi ya watu haikuwa kubwa sana, kwa sababu ilikuwa ni hospitali ambayo Mwalimu aliiasisi kwa ajili ya siku za baadaye, mahitaji yatakapokuwa, idadi ya watu itakapokuwa kubwa. Kwa kipindi cha nyuma ni dhahiri mwaka 75 inawezekana idadi ya watu wa mkoa wa Mara ilikuwa ndogo zaidi na hata kanda ya Ziwa. Lakini sasa kadri muda unavyozidi kwenda na idadi ya watu wa kanda ya Ziwa inaongezeka, ndivyo ambavyo umuhimu sasa wa kutimia kwa ile ndoto ya baba wa taifa unaendelea kuonekana. Kwa hivyo serikali imeona hilo, na kwa sababu michoro ipo, imeona sasa ni busara kipindi hiki kuendelea kuongeza fedha ili kuweza kukamilisha hospitali ile, na kwa kweli tunafarijika kwamba imeanza kutoa huduma kwenye baadhi ya maeneo. Imeanza kutoa huduma kwenye huduma za msingi tumeanza sasa hivi mpaka kuna mitambo ya kusafisha figo. Imeanza kutoa huduma hospitali yetu hii. Kwa hiyo lakini tunakwenda awamu kwa awamu kwa kadri ambavyo majengo na facility nyingine zinaendelea kukamilishwa. Kwa hiyo tutakwenda tunapanua huduma mpaka hatua ambayo tutasema sasa hospitali iko tayari kuzinduliwa, na tutamwalika Mheshimiwa Rais pengine aje tuzindulie.
Mwakilishi wa Mheshimiwa Rais wewe katika mkoa wa Mara, na kama ambavyo umetueleza namna ambavyo mnajivunia uwepo wa hospitali hii katika mkoa wenu, lakini mkoa mmejipanga vipi kuhakikisha huduma za afya zinazotolewa zitakuwa nzuri na bora zaidi, lakini vifaa pia, wahudumu, wauguzi, manesi na madaktari?
Kwanza nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali yake ya awamu ya sita. Kwanza kutoa fedha za kuendelea na ujenzi, lakini la pili vifaa. Katika mgao hata wa fedha ambazo zimeelekezwa kwenye ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya COVID, tumepata fedha pia za vifaa. Tunakwenda tupata fedha za ukarabati wa ICU, maboresho ya ICU, EMD kwa maana ya eneo la emergency tumepata fedha. Lakini tumepata fedha pia za vifaa vya ICU na vifaa vya jengo la dharura, furniture, meza kwa ajili ya wataalamu wa magonjwa ya moyo kukagua moyo, cardiac table, vifaa vya ICT. Mheshimiwa Rais ameallocate zaidi ya milioni 157.7. Vifaa peke yake vya jengo la dharura tumetengewa milioni 699.99 na vifaa vya ICU milioni 770. Lakini tumetengewa fedha ama tumepewa fedha na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kupata CT scan mpya bilioni 2.1 zinakuja pale kwenye hospitali. Na mafunzo ya watumishi, umezungumza swala la watumishi, imetengwa fedha kwa ajili ya kuwa train Watumishi kuweza kumudu sasa vifaa hivi vipya na jinsi ya kuweza kuviendesha na kadhalika, na mifumo ya ICT, namna gani sasa mfumo mzima wa hospitali itaweza kuendeshwa katika mifumo ya kisasa, mawasiliano ya kisasa, na eneo tumetengewa karibu ni milioni 157. Kwa hiyo tuna kama bilioni 4.8 ambazo Mheshimiwa Rais ameelekeza zije pale kwa ajili ya kujenga uwezo na kwa ajili ya kununua vifaa. Kwa hiyo utaona kwamba kwa hatua ya kwanza Mheshimiwa Rais ameshatuonyesha njia kwamba serikali yake inayo dhamira ya kuhakikisha hospitali ile inaanza kazi, na tukivipata vifaa hivi kwa kweli sasa CT scan hakuna haja ya mtu kwenda Bugando, itaishia pale, na hata Simiyu wako jirani na kwetu watakuja pale. Kwa hiyo wananchi tutakuwa tumewapunguzia adha kwa kiwango kikubwa. Kazi yetu sisi itakuwa ni kusimamia mradi wenyewe, kusimamia vifaa na kuhakikisha kwamba watumishi wetu wanafanya kazi kwenye mazingira mazuri ili kusudi hospitali ile sasa iweze kufanya kazi na kuvutia madaktari bingwa waweze kuja kufanya kazi kwenye eneo lile la hospitali, kwenye eneo lile la hospitali yetu ili kuongeza rasilimali watu kwa ajili ya utoaji wa huduma. Lakini tumepata hata fedha za mtambo wa kufua oksijeni pale kwenye hospitali yetu. Kwa hiyo ni jambo la faraja kwamba tumejipanga vizuri na serikali kuu nayo imejipanga vizuri kuhakikisha kazi inaendelea.
Ama kwa hakika kazi inaendelea na kazi iendelee. Hongera sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa shilingi bilioni 4 kwa ajili ya kuweka mazingira mazuri zaidi, huduma bora na kuhakikisha basi wakazi wa mkoa wa Mara, mikoa ya jirani na vile vile hata nchi jirani kuweza kupata huduma bora za afya kama ambavyo kaka yangu hapa Hapi akitueleza. Unauzungumziaje utekelezaji wa ujenzi huu wa hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Kwangwa ambao umetekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa?
Kwa kweli mimi niwapongeze Shirika la Nyumba la Taifa. Kazi inayofanyika na inayoendelea kufanyika ni nzuri sana. Nimezunguka katika wings zote za hospitali, nimekagua ujenzi unavyoendelea. Kwa kweli ni ujenzi wa kiwango, ni ujenzi makini, lakini ni rafiki. Kwa maana kwamba hata jinsi ambavyo kazi zinaendelea na maeneo ambayo yamekwisha kukamilika, huduma zinaanza, tunaona miundombinu ya walemavu, tunaona ni hospitali kwa kweli inajengwa vizuri na inavutia, inapendeza hata ukiitazama, lakini pia unaona kwamba kuna watu makini wanafanya kazi hii ya ujenzi. Kwa hiyo mimi nataka niwapongeze sana Shirika la Nyumba, National Housing Corporation, kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya kwenye ujenzi huu, na ni imani yangu kwamba kazi itaendelea na wananchi wana matumaini makubwa kwamba ujenzi huu uko kwenye mikono salama.
Kwa niaba wenzangu tunashukuru sana.
Asante sana.
Anaitwa Ally Hapi, mkuu wa mkoa wa Mara, ambaye tumezungumza naye katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo kuhusiana na utekelezaji wa hospitali kubwa na ya kisasa ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere inayojengwa hapa eneo la Kwangwa. Shirika la Nyumba la Taifa ni mkandarasi wa tatu katika kutekeleza mradi huu, na kama ambavyo unajionea jinsi huduma zimekwisha anza kutolewa, lakini namna ubora aliouzungumzia Mheshimiwa Hapi wa ujenzi wa mradi huu.
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji, pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji.
Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba vyenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120, uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Na mtazamaji, baada ya kuzungumza na mkuu wa mkoa wa Mara Mheshimiwa Ally Hapi na kutueleza mawili matatu kuhusiana na utekelezaji wa mradi wa hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere eneo la Kwangwa mkoa wa Mara, kumbuka ni hospitali ya rufaa, ikanilazimu kubisha hodi kwa mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Mara Daktari Osmund Diegura ili naye aweze kutueleza kuhusiana na uwepo wa hospitali hii katika mkoa wa Mara. Mpaka hivi sasa ni huduma zipi ambazo zimepewa kipaumbele na kuanza kutolewa katika hospitali hii ya Kwangwa, na kwa nini mkaanza na hizo?
Kwa sasa eneo lile jengo la hospitali ya Kwangwa lina wing tatu, lina wing A, lina wing B, na wing C. Katika ukarabati wa jengo lile tuliamua kuanza na wing C ambayo ina huduma kubwa mbili, na huduma ya afya ya mama na mtoto na afya ya kizazi pamoja na huduma ya kusafisha figo, yani dialysis. Huduma zile zilionekana kwamba eneo ambalo huduma hizo zilikuwa zinatolewa kwa hapa ilikuwa duni, na kwa hivyo tulihitaji eneo kubwa zaidi. Kwa nguvu ya serikali, fedha za serikali zilivyokuwa zikija, tuliamua kuwekeza katika eneo hilo ili likamilike, ili hatimaye mama zetu waweze kupata sehemu nzuri ya kujifungulia, na wakati huo wale wagonjwa zile mashine za kusafisha figo ambazo ni pesa nyingi sana zimetumika kuzinunua ziweze kufungwa katika eneo ambalo ni zuri, ili hatimaye wateja wetu waendelee kupata huduma katika mazingira sahihi. Lakini tunataraji kwamba kwa fedha kiasi cha mwaka wa fedha 2000 huu 2021 22 tunataraji kwamba eneo la kutolea huduma za dharura, yani emergency, eneo la wagonjwa wa nje, yani OPD, eneo la maabara na eneo la radiolojia, huduma za vipimo za mionzi. Tunatarajia hii nayo ikamilike hadi kufikia mwezi wa 4 iwe tayari kwa ajili ya kuanza huduma. Kwa nini tumeamua kuanza na maeneo hayo? Kupitia mkopo wa IMF wa masharti nafuu, IMF wa mpango wa maendeleo ya taifa na Uviko 19, hospitali yetu imepata jumla ya shilingi bilioni 4 kwa ajili ya kununua vifaa. Vifaa hivyo ikiwemo CT scan, ikiwemo ambulance ya kusafirisha wagonjwa, ikiwemo mashine za kisasa za maabara, ikiwemo vitanda vya ICU, ikiwemo mashine za ICU kama wanaita mechanical ventilators, ikiwemo mashine za kisasa za eneo lile la emergency. Vifaa hivyo tayari vilishaagizwa na kuanzia wiki ijayo tunaanza kupokea shehena ya vifaa hivyo na kuifunga katika maeneo yale ya emergency, ICU na diagnostic radiology, yani eneo la kufanya uchunguzi wa magonjwa kwa kutumia mionzi.
Daktari Diegura, hongereni kwa hilo. Lakini sasa mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba huduma zinakwenda kuwa bora zaidi, kwa sababu kama ulivyosema majengo ni mazuri, vifaa vipo na vinaendelea kuletwa na mambo mengine yanaendelea kufanywa ili kuhakikisha kusudio lililokusudiwa kuhusiana na hospitali hii linakwenda kukamilika?
Kwa kwetu sisi kabla hata hatujapata vifaa hivyo tulishaanza kusomesha wataalamu mbalimbali wa maeneo hayo ili vifaa vinapofika watu wawe tayari, na baadhi yao walishaanza kumaliza shule na kurejea eneo lao eneo letu la kazi. Lakini pia kwa sababu sisi tumeboreshewa eneo la kufanyia kazi, itakuwa ni eneo zuri sana la kufanyia kazi. Tuna imani kwamba morali ya watumishi iko juu kuhakikisha kwamba eneo lile tunaitumia vizuri na kwa usahihi zaidi katika kutoa tija na katika kuhakikisha kwamba juhudi za serikali kuboresha afya za wananchi inakuwa reflected katika attitude zetu za kuhudumia wateja wetu na wagonjwa wetu. Lakini nitoe tu wito tu kwa watumishi kwamba investment hii inayofanywa na serikali ni investment kubwa. Kwa hospitali moja kupewa bilioni 4 kwa ajili ya vifaa peke yake ni jitihada kubwa sana ambazo sisi tunatakiwa kuziunga mkono ili hatimaye maisha na afya za wananchi wa mkoa wa Mara ziweze kuboreka.
Ama kwa hakika kazi iendelee.
Sisi kama mimi kwa niaba ya watumishi wenzangu nipende kutoa tu shukrani kwa shirika la Nyumba ya Taifa kwa sababu ya kasi wanaenda nayo katika kukamilisha ule mradi, na tunategemea kwamba mradi ukikamilika basi kwa kiasi fulani tutakuwa na hospitali kubwa ndani ya mkoa wetu na kwa ukanda huu ambayo itasaidia sana kwa kiasi kikubwa kwa address matatizo ya wananchi wa eneo letu.
Kwa sasa baadhi ya huduma hazitolewi katika hospitali ya Kwangwa, lakini wapo wananchi ambao labda wana maradhi yanayowasumbua ambayo hayapatikani pale. Mkoa unafanya nini katika hili, ama watu hawa huduma hii wanaipata vipi?
Ni sahihi kwamba eneo la Kwangwa kama tulivyosema mwanzoni linatoa huduma mbili tu. Inatoa huduma ya uzazi, afya ya uzazi ya mama na mtoto pamoja na afya ya kizazi na huduma ya kusafisha figo and dialysis. Hospitali ya Kwangwa maarufu kama hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ni hospitali ya mkoa wa Mara. Na kwa ni hospitali ya mkoa wa Mara, tayari mkoa wa Mara ulikuwa na hospitali nyingine ambayo huduma nyingine zinatolewa kule. Kwa hiyo ni kwamba tunahamisha huduma kutoka katika hospitali ya zamani kwenda hospitali mpya kulingana na majengo, ukamilishaji wa majengo. Majengo yanavyokamilika na sisi ndio tunazidi kuhamisha huduma zingine. Kwa wananchi wanafahamu kwamba ukitaka kufanya huduma ya uzazi unaenda eneo la Kwangwa, ukitaka kufanya huduma ya kusafishiwa dialysis, kusafisha figo maarufu kama dialysis unaenda kule Kwangwa. Lakini wanajua huduma za upasuaji wa jumla, upasuaji wa mifupa, huduma za magonjwa ndani, magonjwa ya watoto bado zinapatikana katika hospitali ya zamani. Lakini pia huduma kama za zoezi ya viungo, huduma za uchunguzi wa maabara, huduma za mionzi bado zinaendelea katika hospitali ya zamani, tukisubiria kwamba ukamilishaji wa majengo unavyoendelea na sisi huduma zingine tunazidi kuhamisha. Mpango ni kwamba mpaka inapofika mwezi wa 7 mwaka huu tayari huduma zote hizo zimehamia katika eneo lile la Kwangwa na hatimaye hospitali hii ikabidhiwe kwa manispaa ya Musoma waweze kuiendeleza kama kituo chao.
Nikushukuru sana Daktari Osmund Diegula, mganga mfawizi hospitali ya mkoa Mara, kwa muda wako huu ulioutoa kuweza kuzungumza pamoja nasi, lakini kwa faida ya mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba.
Asante sana, kushukuru sana.
Nikutakie kazi njema, lakini pia nikushukuru wewe mtazamaji wetu ambaye unaendelea kufuatilia kipindi hiki kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Tunatoka kwake sasa, tutakwenda kumsikiliza kaimu meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Mara, Bi Eliaisa Kenja. Ana yapi ya kutuambia kuhusiana na utekelezaji wa hospitali hii ya rufaa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere iliyojengwa hapa Kwangwa katika manispaa ya Musoma mkoani Mara.
Tazama, upo kwenye lango la urithi wa dunia na hifadhi za kimataifa. Panda mlima Meru na jionee mandhari ya kuvutia na maporomoko ya Tululusia. Safiri nasi mpaka katikati ya jiji la kitalii. Hii ni Arusha. Hapa nakutana na mradi wa kisasa uliopangiliwa vizuri. Ni Safari City Arusha. NHC inaendelea na punguzo kubwa lao la 40% kwenye bei ya viwanja inavyouza kwa matumizi mbalimbali. Mradi wa Safari City ulio karibu kabisa na uwanja wa ndege wa Arusha na unaopitiwa na barabara ya kimataifa ya Afrika Mashariki umesheheni huduma zote muhimu. Usichelewe, miliki kiwanja chako sasa kwa kulipia kidogo kidogo kwa muda wa miaka 3 hadi 5 kwa angalau shilingi 130,000 kila mwezi. Usikubali kupitwa. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0758 22 32 40, barua pepe sales@nhc.co.tz, tovuti au kupitia mitandao ya kijamii au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu mara baada ya kumsikiliza kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Mara, Daktari Osmund. Imenilazimu sasa kufunga safari hadi ofisi ya Shirika la Nyumba la Taifa hapa Mara ili kuweza kuzungumza na meneja wa shirika aweze kutueleza hali ya utekelezaji wa mradi wa hospitali hii ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hospitali ya rufaa eneo la Kwangwa hapa Mara. Ilianza lini na mpaka sasa utekelezaji wa hospitali hii umefikia wapi? Karibu.
Asante. Hospitali ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilianza mwaka 73 Na mpaka mwaka 75 na hapo ikasita. Shirika la Nyumba la Taifa tulikabidhiwa mradi huu mwaka 2019 mwezi wa 9 kuweza kukamilisha mradi huu. Tulipewa sehemu ya kwanza ambayo ni ya kukamilisha bawa C na bawa B. Katika mradi huu tumeshafikia asilimia 97, ambapo asilimia 93 tumekamilisha bawa B na asilimia 99 tumekamilisha bawa C.
Mtazamaji, unajionea jinsi huduma zinavyoendelea kutolewa katika hospitali hii hapa Kwangwa, na Shirika la Nyumba la Taifa ndiye ambaye alipewa mradi huu ili kuweza kukamilisha. Kama ulivyomsikia ametueleza hapa kwamba mradi huu ulisimama tangu mwaka 1975, lakini baadaye sasa serikali kwa kutambua umuhimu wa huduma ya afya kwa wakazi wa eneo la mkoa wa Mara, mikoa jirani, lakini pia nchi jirani kuweza kupata huduma za afya, wakaona ni vyema kuendeleza mchakato wa ujenzi wa hospitali hii. Ndipo mkandarasi namba 1, Shirika la Nyumba la Taifa, akapewa kandarasi ya kujenga hospitali hii ya rufaa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa eneo la Kwangwa mkoani Mara. Lakini mbali ya utekelezaji wa hospitali hii, Shirika la Nyumba la Taifa limefanya nini katika mkoa huu wa Mara, hususan katika manispaa ya Musoma?
Kwa mkoa wa Mara, eneo la Musoma, Shirika la Nyumba limejenga nyumba za makazi 50 katika eneo la Buhare. Mbali na hilo, tumejenga kitega uchumi cha jengo la Mkendo Plaza ambalo liko mtaa wa Mkendo na Gandhi, ambalo ni jengo kubwa la ghorofa 4. Jengo hili mpaka sasa tumeshalipangisha karibia lote, zimebaki nafasi chache sana. Tunawakaribisha wananchi wa mkoa wa Mara. Ni jengo la kisasa ambalo lina huduma zote muhimu kwa kuweza kutekeleza mahitaji ya wananchi. Karibuni sana. Wananchi wanaotaka kuanzisha biashara zao katika jengo la Mkendo Plaza wanakaribishwa katika ofisi za Shirika la Nyumba la Taifa, ambapo watajaza fomu ambazo zitawaonyesha ni hatua gani na nini wanachotakiwa kufanya ili waweze kuwa sehemu ya wanaofanya biashara na wanaofanya shughuli zao mbalimbali katika jengo hili la Mkendo Plaza.
Salamu nyingi za pongezi zikuendee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kujali afya za wananchi wako, kwani umeendelea kuwekeza katika mkoa wa Mara kwa kuendeleza mradi wa hospitali hii ya rufaa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Kwangwa, Mara. Hongera kwako Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Dr. Maulid Banyani kwa yale makubwa unaoendelea kuyafanya hapa Mara na sehemu mbalimbali hapa nchini. Na daima kazi iendelee. La ziada hatuna. Kipindi cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo kimekujia kutoka mkoani Mara. Tulikuwa tukiuangazia utekelezaji wa umaliziaji wa ujenzi ya hospitali ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere inayojengwa eneo la Kwangwa, manispaa ya Musoma katika mkoa wa Mara. Mimi ninayekuaga, jina langu naitwa Domina Rwemanyila wa Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa niaba ya wenzangu wote tunaoshirikiana kuandaa kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba kinachorushwa na televisheni ya ITV Super Brand Afrika Mashariki. Tukutane juma lijalo. Asante na kwaheri.